Sio mrefu Jonathan Sowah inasemekana amefukuzwa kambini kwa utovu wa nidhamu. Kocha Steve Barker hajaridhishwa na nidhamu ya Jonathan Sowah na ameondolewa huko Dodoma.
Ya taarifa hii niliipata tangu juzi na niliambiwa ili uamini hautamuona kwenye mchezo wa leo. Siku ambayo Simba ilicheza na imetoka kucheza juzi hapa. Imeshinda mbili Prisons. Niliambiwa hutamuona. Ile nyingine si hukumuona na hii pia hutamuona. Nikataka kuamini. Jana nimepiga simu kwa baadhi ya watu ambao wako karibu na Sowah. Ni kweli walionana naye, kitu ambacho ni kigumu kwa sasa hivi.
kumuona
Kuna mechi moja imebaki ya kesho kuelekea dabi, ni ngumu. Na stori ambazo zinaendelea ambazo sio rasmi na siwezi kuzithibitisha kwamba Sowah amekuwa ni mtu mwenye ushawishi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kambini.
kwa wachezaji Ushawishi au mzuri.
Kwa wanaamini
Kuna ushawishi ambao unajenga.
Ametoka Singida kwa watu wameconnect doti.
Ushawishi wa aina gani?
Kwamba ule kupewa pewa bure nako huku msikupende sana, mtakuja mtamchunguza pia kibabage hivyo hivyo, mtaenda tena mtamtafuta Chama kajificha wapi. So watu wana connect doti hizo wakihofia viashiria vya rushwa, wengine wakiashiria ushawishi kwamba bwana hawa tunawadai bonus mwaka jana ulilipwa, hapana. Ikawaje unalipwa lini? Hivyo. Kwa sababu bonus haudai FIFA. Ila mshahara utadai FIFA. Kwa hiyo kunavyosemekana ile Simba ambao unaona watu wengi waliondoka ile. Wengi walizira kwa sababu wanadai marumbukizi mengi ya bonus.
Bonus zao.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwa sababu hawakuplay fair viongozi, umeshindwa kumaintain kikosi, ukafanya ubabe, wachezaji wakafanyaje? Wakaondoka. Hakuna mchezaji amefika fainali kwa mafanikio hayo akavaa medali akawa na hamu ya kuondoka kwenye hiyo club. Atakuwa na hamu ya kutaka kuachieve zaidi.
Zaidi.
Nianze tena. Duniani mchezaji amefika fainali, anatritiwa vizuri, analipwa mshahara wake vizuri. Kama Fadlu Davids alikuwa na mkataba wa chini, kwa wangemboreshea, akaona amani kwenye club. Hakuna vitu vya ajabu ajabu, masikilizano yapo, hakuna vijembe vya Insta. Tajiri anaenda anatengeneza clip, content creator, tajiri content creator. Sasa Matole atakuwa nani? Au Ndalo? Sasa vitu kama hivyo watu wanaangalia hapa amani yangu ya maisha yangu. Mtu kama yule Jean Charles yao, yule ni potential mwa Ivory Coast. Top scorer, midfield amekuwa top scorer. Anaona kabisa hapa hamna amani. Ushafika finali, achievement iliyobaki sikuwa ni bingwa. Unaweza kaondoka wewe? Kwa haraka tu tuulizane.
Ni ngumu.
Yes. Kwa hiyo inaleta sintofahamu na hivyo imeshindikana kumbakiza Sowah kuonekana na nidhamu na